Kuna siku mimi nilitoa hela yangu mfukoni ya mafuta nikawatilia kwenye gari yangu, na mimi nikatia kwenye gari yangu, nikamwambia sasa jamani, msimesema kuna malighafi, twendeni, mimi naweka mafuta kwenye gari yenu. Tukaondoka na wale watu mpaka hapa. Tumefika hapa tukamchukua, alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji huyo. Tunaenda hapo sasa, twende mwenyekiti na mtendaji wake bwana, tukapita huko. Yule mtu alivyoona namna tulivyo na misitu mingi, akasema sasa kile kiwanda kule nakihamisha na kileta huku, kwa sababu huku naamini kuna fursa za kutosha, watu watauza miti yao, watu watafanya kazi, halmashauri itapata mapato. Sisi moyo tuka miaka mingapi tunawashawishi? Miaka 3. Leo tunazungumza viwanda viwili ambavyo vitachakata nini? Magogo hapa. Ule ni uchumi. Sawa jamani? Ule ni uchumi kwa sababu kwetu havikuwepo, kwa wenzetu tulishaanza zamani. Sawa jamani? Lakini ndani ya hivyo vinakuja tunapata kiwanda kingine tena cha kuchakata madini. Umeona? Tena madini ya kutengeneza vipuri vya ndege. Wapi sehemu nyingine kwenye nchi hii vipi? Si hapa Lubonde? Sasa hatuna haja kujidai. Hatujakaa sawa, tunapata kiwanda kingine tena. Kiwanda cha simenti, kiwanda cha chuma ndani ya kata gani? Ya Lubonde. Mungu atupe nini? Atupe sisi tudo chake. Au fibari kafita. Tu ya baki hawa. Ndio tutasema sasa Lubonde tuna maendeleo. Rai yangu kwenu nyinyi ndugu zangu. Rai yangu kwenu nyinyi ndugu zangu. Naombeni tuwashawishi watoto wetu. Watoto wetu bado wana mitizamo ile ya zamani. Ukijenga nyumba nzuri wanakuloga. Sawa? Sijui mimi wako wengi naongea nao, wewe ndio sasa wewe utaniloga. Sasa mimi huwa nawauliza. Alikuja mkuu wa wilaya hapa. Tukafanya mkutano pale Kihombo. Kuna maswali aliwauliza. Mbona mwenyekiti pia alogi? Maana hao wachawi wako kwa nyinyi tu. Uchawi uko kichwani. Yaani tuna uchawi wa fikra. Yaani mchawi wetu yuko wapi? Kichwani. Tumelogwa na kufikiri. Sawa jamani? Kwa mimi naombe sana. Sisi wazazi tulioko hapa na sisi tulioko hapa, tuwe wa kwanza kuwashawishi watoto wetu. Hizi fursa tunazosema, haya migodi, maviwanda tunayosema, wallahi nawaambieni, kama hatujawaambia watoto wetu waje wawekeze huku nyumbani, sawa, ili tunufaike na hizi fursa, watakuja wenzetu wenye akili kuwekeza.
Kwenye kata yetu ya Lubonde kuna hivyo viwanda vya kuchakata madini ambavyo vimeanza kuanza process za mwanzoni, lakini vile vile kuna viwanda vile vile ambavyo tunatarajia kuvipata vya simenti na kiwanda kingine ni kiwanda cha kutengeneza marumaru.
Ombi letu ni machimbo ya mawe Mndindi pamoja na makaa ya mawe yangeanza mara moja.
Kiwanda kama walivyotuahidi wanakuja kuweka kiwanda cha marumaru hapo. Naomba kitilie mkazo kiwanda hiki kije katika kijiji cha